Naam, mara baada ya draw ya michuano ya kombe la shirikisho kupangwa, na hii hapa ni ratiba ya klabu ya Yanga ya michezo yake yote ya makundi, ambapo klabu ya Yanga ipo kundi D pamoja na timu za TP Mazembe, US Monastir, Yanga pamoja na Real Bamako kutoka Mali. Ratiba ya michezo kwa upande wa Yanga, Yanga ataanzia ugenini Februari 12 ambapo atacheza na US Monastir ya Tunisia. Hivyo Yanga ataanzia ugenini nchini Tunisia kucheza dhidi ya Monastir ya nchini huko. Lakini Yanga mchezo wake wa pili wa makundi itakuwa ni Februari 19 ambapo Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Hivyo mchezo wa kwanza Yanga ataanzia ugenini Februari 12 dhidi ya Monastir, lakini mchezo wa pili atacheza Februari 19 dhidi ya TP Mazembe, Yanga akiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Februari 26 Yanga ataelekea Mali ugenini Bamako kucheza dhidi ya Real Bamako, ambapo baada ya hapo Yanga atarudi tena Machi 8 kucheza dhidi ya Bamako. Yanga atakuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa nyumbani. Machi 19 Yanga atakuwa nyumbani pia kucheza dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Baada ya hapo Yanga atamalizia ugenini dhidi ya TP Mazembe DR Congo huko. Yanga ataenda Lubumbashi. Kwa hiyo hapo utaona kabisa Yanga anaanzia ugenini mchezo wake wa kwanza Februari 12 na anamalizia Aprili 2 tena ugenini. Hivyo Yanga anaanzia ugenini na anamalizia ugenini. Lakini faida kubwa kwa Yanga ni kwamba katika mchezo wake wa tatu na wa nne atakuwa yote atacheza nyumbani. Machi 8 atacheza dhidi ya Real Bamako na Machi 19 atacheza dhidi ya Monastir. Michezo hiyo yote itakuwa ipo nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni michezo miwili ambayo Yanga anaweza kama atapata ushindi katika michezo hiyo yote miwili atapata pointi 6 ambazo ni nyingi kweli kweli kulinganisha na pointi ambazo pengine kama angecheza ugenini zote. Na mechi ya tatu na ya nne mara zote imekuwa ni ngumu kwa kuwa ndio mechi ambazo hubeba taswira nzima ya grupu jinsi gani litamalizika. Hivyo Yanga ataanza Februari 12 ugenini dhidi ya Monastir, Februari 19 atacheza nyumbani dhidi ya Mazembe, mechi ya tatu itakuwa dhidi ya Bamako, Yanga atakuwa ugenini. Mechi ya nne Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya Real Bamako, mechi ya tano tena Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya Bamako, lakini mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe Yanga atakuwa yupo ugenini. Hivyo Yanga kazi kwake, hakikisha kwamba anafanya vizuri. Kama atapata pointi nyingi nyumbani, ambapo Yanga ana michezo mitatu nyumbani, kama atapata pointi 9 nyumbani alafu kaenda kaokota pointi nyingine ugenini, basi anaweza akaweza kutinga hatua robo finali ya michuano hiyo. Yanga hajakutana na timu nyepesi, ni timu ngumu. Tunisia, Mali ni nchi za mpira, Kongo pia ni nchi ya mpira. Kwa hiyo Yanga anakutana na timu ambazo zinatoka katika nchi ya mpira, hivyo lazima ahakikishe kwamba anapambana ili aweze kutoboa. Narudia tena, mchezo wa kwanza ni Februari 12 dhidi ya Monastir, Yanga atakuwa ugenini. Mchezo wa pili Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Mchezo wa tatu Yanga atakuwa ugenini dhidi ya Bamako. Mchezo wa nne Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya Bamako. Mchezo wa tano Yanga atakuwa iko nyumbani dhidi ya Monastir. Mchezo wa mwisho Yanga atakuwa nyumbani, atakuwa ugenini dhidi ya TP Mazembe. Yanga anaanzia ugenini, anamalizia ugenini. Kila la heri Yanga katika michezo yenu ya makundi, na mwisho wa siku muweze kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo migumu kweli kweli barani Afrika, ambapo Yanga wameweza kuweka rekodi ya kuweza kutoboa wakiwa ugenini dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo hiyo inawapa nguvu kuelekea katika michuano hii ambapo Yanga ana michezo mingine ya ugenini ambayo ni migumu kweli kweli katika nchi za mpira Kongo, Tunisia pamoja na Mali.